Tunawakaribisha sana, mjisikie mko nyumbani na tunategemea mtakuwa mabalozi wa Mkomazi National Park. Hawa wana mitindo kutoka Arusha ni hamasa kwa jamii na tunategemea watu watafuatilia. Tuna hawa warembo natumaini wana mitandao yao na wamepata picha nzuri na wana familia, wana ndugu, wana network kubwa, wana mtandao mkubwa sana. Kwa hiyo natumaini jamii itahamasika kwa kiasi fulani ili waje waione.
Tili Chizenga ni mkurugenzi wa kampuni ya The Function House ambayo ndio imepewa dhamana ya kuandaa mashindano ya Miss Arusha, na kwa nafasi hiyo nakuwa moja kwa moja mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Miss Arusha 2019. Tunayo furaha kubwa kuweza kufika hapa Mkomazi National Park tukiwa na warembo wetu takriban 18, wamepungua wawili tu, kuweza kuja na kutembelea na kuona miongoni mwa vivutio vizuri na bora tulivyonavyo katika nchi yetu, mbuga hii ya Mkomazi. Tutaenda kuwa wajumbe wazuri kama unavyofahamu ya kwamba utalii pamoja na urembo ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha. Kwa hiyo tunatarajia tutakuwa mabalozi wazuri kuitangaza utalii wetu na kuitangaza pia Mkomazi National Park.
Nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi nzuri aliyotupa jioni ya leo kukutana na warembo ambao wameshiriki kugombania Miss Arusha. Karibuni sana wilaya ya Same. Nimefurahi kwa utangulizi wa kiongozi kuwa mmeshaanza kufurahia ladha ya kuwa Same. Ni kitu kikubwa ambacho ni waambie, pamoja na Mkomazi, wilaya ya Same inayo vivutio vingi vya utalii. Leo mmeishia Mkomazi, mmeona wanyama na mambo mengine. Siku nyingine mtakuja mtapanda mlima. Mlima wetu huu wa Same sio kama wa Kilimanjaro. Hauhitaji siku tatu, unahitaji siku moja. Tena masaa 5 unapanda na kushuka. Naamini hapo hamtashindwa mamisi, eh? Lazima mtaweza tu. Kwa hiyo nawakaribisha siku nyingine mje mpande na nasema kilele cha mlima Shengena. Ukija kupanda kule, tunataka siku hiyo ukija siku tatu, siku ya kwanza unapanda Shengena, siku ya pili unatembea Mkomazi, siku ya tatu unaenda kutembelea maporomoko ya maji, unaingia kwenye mapango na vitu vingine. Kwa hiyo tunasema Same itakuwa imekamilika. Yaani kwa lugha rahisi, ukija Same unapata utalii wa aina zote, hutatamani kwenda sehemu nyingine zaidi ya Same. Na ndio maana tuna lugha yetu inasema Same is not same. Yaani Same sio ile, Same ni kitu kingine kabisa duniani.
Naitwa Marilyn Tatu Meles almaarufu kama Tatu, ni mhamasishaji wa utalii wa ndani. Nimekuja na grupu la washiriki wa Miss Arusha 2019 Mkomazi National Park. Ni hifadhi nzuri sana. Mimi mwenyewe ni mhamasishaji, lakini ndo first time nimefika, first time nimelala kwenye tenti. Ni kitu kizuri na kuna wanyama, tembo, yani Big Five wote wako, rhino, ni kuna huduma zote. Asubuhi tumeamka, tumeoga, tumepata breakfast, ukarimu upo. Sio kwa sababu ni special ama kwa sababu sisi tumekuja sijui kufanyaje. Wote tuliwakuta getini kuanzia jana wanaingia, wanapokelewa kwa ukarimu. Service yao ni nzuri.
Habari, mi naitwa Maria Mabagara, ni Assistant Procurement hapa kwenye hifadhi ya taifa Mkomazi. Kwa kweli tumeshukuru sana ujio wa walimbwende wetu hapa Mkomazi. Tuna imani kwa asilimia kubwa wataweza kututangazia hifadhi yetu.
Ilikuwa safari nzuri Kwanza tumekaribishwa vizuri, wametupokea kwa ukarimu zaidi. Tumebahatika katika safari yetu kutembelea kijiji kimoja kilichopo Upareni, ambacho huko tumekutana na familia ambayo kwa kweli imetugusa moyo wetu. Ni familia ambayo mama mwenye watoto walemavu amejikaza kuwalea watoto wake, tofauti na wasichana wa siku hizi ambao wanatoa mimba yao. Familia hii kweli imetugusa, na sisi tulipopata tu mwaliko wa kuja huko hivi tukaona bora tuje. Ninachowashauri Watanzania wenzangu wajaribu kuangalia matatizo yanayoikumba jamii na jinsi ya kuyatatua. Asanteni.